Magharibi sasa wanamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kutatua mzozo wa vita vya kikabila baina ya jamii za Pokot na Turkana bonde la Kerio. Wiki jana pekee zaidi ya watu 6 walishambuliwa na kuuliwa na washukiwa wa wizi wa mifugo maeneo ya Sarmach, Kainuk, Morita, Ombolion na Kasei ni miongoni mwa maeneo yaliyoshuhudia mauaji. Gavana wa zamani wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto jana walizuru eneo la Turkwel kuwafariji waliopoteza wapendwa wao.
Na serikali isichukue muda zaidi kuchukua hatua. Lazima serikali ikuje ichunge wananchi ambao hawana shida na mali yao. So tunaita waziri wa Interior Mheshimiwa Murkomen na timu yake kwamba kwa sababu mnajua ile kitu ambayo inaendelea, hatua ya haraka ichukuliwe so that hii maneno isiendelee na tusiendelee kupoteza watu zaidi. Siku hizi hata watu wanawawa na hakuna ng'ombe ama mbuzi inachukuliwa, kumaanisha kwamba hawa sababu hata siku hizi sasa si mifugo, kuna sababu zaidi ya hiyo.
Wale wanadili na mambo ya security, nafikiri hata pia wameelekea nini, wameenda chini kidogo. Na hiyo area bado kuna ile it's under hii nini North Rift ambaye jeshi hata wako huko, wale walikuja kufanya operation. Sijui sasa hii mambo mengine imetokea wapi.
Moroto Lochakapong ameongea ya kwamba Mungu atusaidie tu na viongozi tuchunge ulimi. Kuna wengine kazi yao tu wanalala tu mwaka mmoja mwaka mbili, akiona ameenda kuanguka anatafuta chafu na kuanza kuimba, oh, boda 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 boda, vita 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 vita. Na mwaka jana hakuwa anaongea na juzi hakuwa anaongea. So we wish you well and we pray that God goes well.
Tuangazie.